Mahakama mjini Kitale imemwachilia kwa dhamana ya shilingi 200,000 mume na mwanawe aliyetoweka miezi miwili iliyopita Caroline Mokeira. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kitale Samuel Mokua amesema hatua ya polisi ya kutaka mshukiwa mkuu Tobia Kela kuzuiliwa kwa muda zaidi ili kukamilisha uchunguzi haikujengwa kwa misingi thabiti na hivyo ingekiuka haki yake ya kimsingi na uhuru wake.
The respondents, that is Tobias Kela Mauko and Gladys Namarome Bulungulu, shall be admitted to cash bail in the sum of Kenya shillings 200,000 each or 500,000 and one surety each of similar sum. This bail or bond terms shall remain in effect and shall expire upon the formal charging of the suspects. Meanwhile, the suspects shall not be arrested or detained by the police. If a decision to charge them is made, they shall be summoned to present themselves to court to take plea. Each party will be at liberty to apply for any further orders.
Huduma za mtandao katika